Riggy G ni muongo. Ni muongo mpaka anajidanganya hata yeye mwenyewe akiongea. Riggy G, lete clips za Riggy G one year ago. Lete clips zake. Na hapo ndipo nakosea kama mwandishi wa habari. Akisema hii ni mzuri, SHA ni mzuri, hii ni ye, hii ni we. Wakati imefika mambo yake imekuwa imekwama, unakuwa sasa ngoja na wewe, mimi tumekaa na William Ruto kwa miaka yangu mingi sana. Hakuna hata siku moja ambaye niambia ukisimama kwa podium useme hivi na hivi na hivi. In fact, acha nikwambie leo kama hujai hivyo. Ile wakati tulikuwa na ile shida ya siasa na Uhuru tukipigana vita, nilikuwa nikipost nikisema kesho niko na press conference. William Ruto alikuwa ananipigia simu, rais alikuwa ananipigia simu. Sikuwa nachukua simu yake mpaka nimalize press conference yangu, kwa sababu najua ataniambia wacha, unajua unaweza uliza, unaweza uliza mgonjwa, unaweza uliza nani. Nilikuwa nakataa kwa sababu mimi niko na msimamo yangu kama Sudi. Kuna kitu leo nikiamua kufanya, hata rais anipigie simu nitamwambia siwezi, nitafanya. So tuache uongo ndogo ndogo na tuache kumislead watu wetu. Hakuna siku hata moja Riggy G akiwa naibu wa rais wa Kenya alipewa kazi ya majani. Alifanya nini? Ali end up kufanya nini? Si alipewa pesa akawacha kufanya reforms ya majani. Alipewa kazi ya kahawa. Ile makampuni zote za majani, si alikuwa ametafuta kampuni yake jina yake aweke achukue hiyo biashara yote. Unajua ikifika mahali ingine tuambiane ukweli. Yeye ilikuwa kila kitu ni yeye, yeye, yeye. Na hiyo ndio ilimharibia mahali kubwa. Ile sukari mbaya. Nani alikuwa amerelease ile sukari mbaya?
Nani?
Si Riggy G alirelease sukari mbaya?
Okay.
Eh? Ule mama alifutwa, ule wa maneno ya KEMSA. Ule PS. Nini ilifanyika? Nani alikuwa amemwambia yeye toa hii, andike, badilisha hapa? Vitu mingi yenye mimi unajua angenyamaza, eh? Pia tumheshimu kama kiongozi kwa hiyo muda kidogo alikuwa naye, eh? Lakini wacha kuongea uongo. Pesa ya confederation
Budget.
Ya budget. Alipewa pesa mwaka mbili. More than 1.6 billion. Uniambie kitu alifanya huko Mount Kenya yenye leo tukisimama leo, itasemekana huyu alikuwa na kaplan kidogo lakini kalijenga hii, kalifanya hii, kalifanya ile. Hiyo pesa yote si alinunua mahoteli. Si alijipanga naye. Kila kitu ya, unajua nyinyi shida yenu watu wanakota propaganda. Mimi nimefanya kazi sasa saa hii, Ngugi, I'm 44 years. Nilianza kazi nikiwa kijana mdogo kwa sababu ya matabu zangu. Nimefanya kazi 29 years. Mimi naweza kukuambia nimefanya hii, nimefanya hii, hata nimesaidia hapo, nimefanya hii, nimefanya hii. At least hata wakisemekana uko na kitu, onyesha kitu umefanya. Lakini hata huyu wenu mkiuliza ni nini alifanya kama Riggy G kwa uwezo wake, hakuna hata moja utatuonesha. Fitina tu kuchochea wananchi. Mdomo naye alipewa ya kuchochea. So maneno ya Riggy G ni ngumu. Sasa ukisema alisema, alisema kwa sababu sasa hata juzi nilishangaa Riggy G anasema ati Sudi amepewa milioni 2 aende apoeshe kanisa ya PCEA. Ngugi. Mimi nimejenga makanisa zaidi ya 300. Ukiniona hivi. Mimi sifanyangi hizo vitu kwa sababu ati ninataka anything. Ninajua kwa nini ninafanya. Ngoma yaona Mungu. So hata mimi kuna vile ninaamini kujenga makanisa na kufanya vitu yangu, vile mimi naamini mwenyewe. Sasa Riggy G anasema ati mimi nimepewa milioni 2 ya kwenda kupeana. Riggy G mwenyewe anajua mimi nimempea pesa ngapi hata yeye mwenyewe akifanya kampeni. Si anasunganga huko nje akidanganya watu ati alitoa pesa ya kampeni. Najua tuambiane, tukue honest. Riggy G hakuwa na hata ndururu ndugu yangu.
Alikuwa na Alikuwa anashikwa na milioni ile 200.
Na you can, unajua, Ngugi, Ngugi unaweza angalia, unajua tusidanganyane. Inafikanga mahali sasa tuambiane ukweli. Tulichukua Riggy G kwa sababu ya hesabu zetu na vile tulikuwa tunaona yeye ni mzee. Actually mtu angekuwa deputy president angekuwa Ndindi Nyoro. Lakini tukaona Ndindi Nyoro vile tu rais alijibu. Watu wengi walikuwa wakasema itasemekana tumepewa huyu ni mdogo sana, ndio tumtumie vibaya. Tukasema acha tuchukue huyu mzee. Lakini huyu mzee kumbe alikuwa na manjaa mingi na mashida mingi na fujo kwa kila mtu. Mimi nimekaa na Riggy G mara 8, 8 meetings, uliza yeye. Mimi nimeconvince president na timu yake, hata hii sitaki kusema majina ya hao viongozi ya Mount Kenya, walikuwa wanataka kunipiga.
Kwa mimi mambo ya
Nikifanya nikilete kwa sababu mimi nilikuwa nikilala usiku ninaona bado tunaweza ongea na huyu mtu, bado tunaweza rekebisha hii bado, lakini ilikuwa ngumu, Ngugi, ilikuwa ngumu ndugu yangu. Ukiona mtu unatoroka mpaka watu wako wa ndani wa karibu